Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
David.
E bwana, unapoambiwa mapenzi yana run dunia, basi ni kweli hakuna kitu chenye nguvu kama hiyo hapa ulimwenguni. Leo ikiwa ni moja kati ya siku zingine mpya kabisa, tumepata exclusive interview baina ya mpenzi wake na Rayvany ambaye anaenda kwa jina la Fayvanny. Ilikuwa ni exclusive interview ambayo ilikuwa inamuulizia juu ya nini kilichomfanya abadilishe dini, ikiwa kama yeye alikuwa ni mtu wa dini nyingine mara baada ya kukaa kwenye mahusiano na Rayvany. Of course, Rayvany ameweza kufunguka na kuweka wazi ni nini ambacho kilimfanya abadilishe dini, lakini all in all haya yote yamejitokeza mara baada ya Rayvany kuonekana ukaribu wake pamoja na Elizabeth Michael alimaarufu kwa jina la Lulu ukiwa umeongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi. Mimi nakusogezea hii exclusive interview yote kwa namna ambavyo imefanyika na namna ambavyo pia mpenzi wa Rayvany amefunguka. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tu umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Sasa twende ukaangalie nini ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya Rayvany pamoja na Fayvanny.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia ukurasa wa Instagram mmoja hivi, Rayvany alionekana akumtumia picha ya ua, yani picha ya ua ambayo mara nyingi sio rahisi kumtumia rafiki wa kawaida, especially kwenye urafiki wa kiume na urafiki wa jinsia ya kike zaidi. Rayvany alionekana kumtumia picha ya ua ambayo ni emoji kwenye ukurasa wa Instagram wa Elizabeth Michael, ambapo ilikuwa ni kwenye upande wa comment section, na akaamua pia kumtagi ili aweze kuliona lile ua ambalo alikuwa ametumiwa, jambo ambalo linasemekana kwamba lilikuwa ni kikwazo kwenye mahusiano la Rayvany pamoja na mpenzi wake ambaye ni mama wa mtoto wake J Davan, kama ambavyo tumekuwa tukimfahamu zaidi. Lakini at the end leo imekuwa ni skendo nyingine mpya mjini zaidi. Labda kuinform tu ni kwamba kwa mara ya kwanza namna ambavyo story ilikuwa imeanza, ilianza kwa namna ambayo ilikuwa kama hivi. Love at Elizabeth Michael Official and it was edited. Na muda ukawa umepita kidogo kwenye hii comment kwa sababu bado ilikuwa haijafahamika na haijatambulika ni lini ambapo ilikuwa imefanyika. Unaambiwa mara baada ya Rayvany kuweza kumtumia ua Elizabeth Michael ama moja kati ya warembo ambao tunawafahamu zaidi kwa jina maarufu kama Lulu, unaambiwa mpaka Chibu Dangote aka Simba naye alikuja kwenye hii page, ikabidi pia amtumie hilo ua kuonesha kwamba amependezwa na kile ambacho kilikuwa kimewekwa mitandaoni. Lakini hata hivyo, kuna mrembo mwingine ambaye aliwahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Chibu Dangote, anamzungumzia Jacqueline Wolper ambaye anatumia jina maarufu zaidi kama Wolper Stylish. Yeye alikuja pia akaonesha alama ya love kwa kuchekelea na kwa kuweka emoji ya kopa kopa, ile ambayo ni emoji ya mtu, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona kupitia kwenye hii video ambao nimeisogeza karibu na masikio yako. Kama itoshi pia ni kwamba Chibu Dangote hakubaki nyuma, alikuja moja kwa moja kwenye comment ile ambayo alikuwa ameiweka Wolper ambaye ni ex wake ama mpenzi wake, na kisha akamwambia wewe Wolper ni mbea sana, kwenye mfumo wa matani zaidi. Ilikuwa ni moja kati ya skendo na sababu kubwa ambayo ilipelekea hii ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Rayvany pamoja na mpenzi wake Fayvanny huenda mambo hayajanyoka kwa kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa imeanza. Sasa kuna exclusive interview ambayo imefanyika ambayo ilikuwa inajaribu kuzungumzia namna ambavyo Fayvanny amejitoa kwa mpenzi wake Rayvany Kufikia hatua ya kuweza kubadilisha dini ili mradi tu kuhakikisha kwamba mapenzi yanakolea kwenye maisha ambayo walikuwa wamejaliwa kuyaanza. Mimi akusogezea hii exclusive interview ukaweza kusikia ni nini ambacho kinaendelea. At the end unaweza ukafahamu ni namna gani ambavyo hili penzi la Rayvany linavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Na picha zile trend ulionekana upo Mbeya kwa kina Rayvany, upo kanisani, maneno mengi yalidondoka pale. Faima kaenda kanisani kati ya Muislamu, kabadilisha dini au ni vipi? Hii imekaaje? Weka wazi leo kupitia Yofe.
Nimebadilisha dini kiukweli, yeah, hilo nasema, lakini sikubadilisha tu kwa sababu ya labda kwa sababu eti labda nataka kuolewa kinguvu ama nini, no. Nibadilisha dini kwa sababu mwanangu ni Mkristo, mtu ninayempenda ni Mkristo. Ukiacha hivyo, bibi yangu mzaa mamangu pia alikuwa ni Mkristo. Mamangu pia amelelewa sana malezi ya kanisani. Kwao si nimezungukwa na watu wa aina hiyo, kwao nikaona haina budi. Kwa nini? Unajua familia inajengwa na mama, baba na mtoto. Mimi na mwenzangu, ile ndio familia yangu. Saizi sipo huku tena, na hata kama nitakuwepo tu ni ile hello mom, mambo poa, unaendeleaje, lakini sipo huku tena. Nao niko kwa Rayvany sana. Kwa ile ndio familia yangu mimi. Kwa hiyo sina budi kuwaacha wao, inabidi ni
Kuna picha zile trend ulionekana upo Mbeya kwa kina Rayvany, upo kanisani, maneno mengi yalidondoka pale. Faima kaenda kanisani kati ya Muislamu, kabadilisha dini au ni vipi? Hii imekaaje? Weka wazi leo kupitia Yofe.
Nimebadilisha dini kiukweli, yeah, hilo nasema, lakini sikubadilisha tu kwa sababu ya labda kwa sababu eti labda nataka kuolewa kinguvu ama nini, no. Nibadilisha dini kwa sababu mwanangu ni Mkristo, mtu ninayempenda ni Mkristo. Ukiacha hivyo, bibi yangu mzaa mamangu pia alikuwa ni Mkristo. Mamangu pia amelelewa sana malezi ya kanisani. Kwao si nimezungukwa na watu wa aina hiyo, kwao nikaona haina budi. Kwa nini? Unajua familia inajengwa na mama, baba na mtoto. Mimi na mwenzangu, ile ndio familia yangu. Saizi sipo huku tena, na hata kama nitakuwepo tu ni ile hello mom, mambo poa, unaendeleaje, lakini sipo huku tena. Nao niko kwa Rayvany sana. Kwa ile ndio familia yangu mimi. Kwa hiyo sina budi kuwaacha wao, inabidi ni
E bwana, hiyo ndiyo hali halisi ya mahusiano kati ya Rayvany pamoja na mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la hilo Fahyvanny, kama ambavyo unaweza kuwa unaisikia pia ni moja kati ya majina ambayo yanaendana, Rayvany, Fahyvanny, majina fulani hivi ambayo ameamua kuyafanya yaendane kwa ajili ya kunogesha upendo zaidi. Hebu niambie kwa upande wako wewe, unahisi ni halali kwa mpenzi wako kutumia nafasi na fursa kama hiyo ya kuonesha love kwa mtu mwingine, hata kama sio mapenzi yale ya kimahusiano zaidi, amini mapenzi ambayo wanaweza wakashare vitu kwa pamoja ama penzi la pamoja? Wewe ukimkuta mpenzi wako amemtumia picha ya maua ua mrembo mwingine, utajisikia vipi? Ama kwa upande wako wewe, iwapo kama utakuta mrembo wako yuko na chati na rafiki yako wa karibu zaidi wa kiume kwa kutumiana emoji za makopakopa, hali itakuwaje kwa upande wako? Has_billion, mimi kazi yangu ni kusogezea habari zote ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania na zile ambazo pia zinakuwa zimejitokeza nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa umetune in hapa ndani ya HBTV na umebonyeza alama kikengele ambacho kimejitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya info nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.